Ehe, karibu sana mpenzi mtazamaji na uweze kushuhudia mtanange kati ya Simba pamoja na costal Union katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi ya leo ni kali sana na mechi ambayo inaenda kutoa matokeo ambayo ya lazima yawe chanya kwa timu zote mbili, lazima matokeo yawe ya chanya, nikizungumzia kwamba Simba inataka pointi 3 pamoja na Coastal Union ikiwa inahitaji pointi 3 zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi inashika nafasi ya 12 na wala haijashinda mechi hata moja. Nafasi mbaya ambayo wanayo Coastal Union itaweza kuchagiza wenyewe kupata pointi 3 muhimu ambazo kiukweli itakuwa ni pointi ambazo zinawaboost wenyewe kutoka katika nafasi hiyo na kwenda juu zaidi katika nafasi ya 11 kama vile watashinda mechi ya leo. Coastal Union katika mechi zake tatu ambazo ameweza kucheza ameweza kudraw mbili na kulose moja, ambazo hizo mechi zimeweza kusababisha yeye kuwa katika nafasi ya 12, lakini Simba yeye katika mechi tatu ameweza kudraw mbili, kuwini mbili, lakini ameweza kudraw moja ambaye inamfanya na kuwa nafasi ya 5 katika ligi kuu ya Tanzania ambaye ligi almaarufu kama NBC Premier League, ligi kuu ya Tanzania bara. Na Simba anashika nafasi ya 5 nyuma ya Kagera ambaye yeye anashika nafasi ya 4, lakini kama tunavyofahamu vinara ambao wanaongoza ligi yetu ni Young Africa ambaye jana wameweza kumpiga Azam magoli 2-0, na matokeo ya Yanga yanaweza kana yanachagiza sana Simba kuweza kupata matokeo. Kama tunafahamu hawa ni wahasimu na hawa ni dabi ambayo kiukweli anaposhinda Yanga basi Simba anapata mchecheto naye lazima ashinde. Katika mechi ya leo Simba lazima atoke na matokeo kwa sababu Yanga ameweza kushinda na akipoteza atazidi kushushwa chini zaidi kwa sababu atakuwa ameshapoteza katika mechi kama hii. Na Simba imeonekana bado haipo vizuri katika safu yake ya ushambuliaji kwa sababu katika mechi zote anashinda goli moja tu, kama tunavyoona mechi iliyopita ameweza kushinda goli moja tu ambalo lilifungwa dakika za mwishoni kabisa kabisa na Bwali ambaye aliweza kupiga kwa mkwaju wa penalty. Katika mechi hii ya Simba pamoja na Coastal Union ni mechi kali sana na mechi ambayo itakuwa na vitu vingi sana ambavyo watu wengi watakuwa na vimisi na vitu ambavyo kama tunavyoona vitu vinavyotolewa na Sopo ambaye ni mchezaji kinda anayefanya vizuri katika kikosi cha Coastal Union kutoka hapa Tanga. Lakini nikwambie tu Simba kwamba imejiandaa vizuri kushinda mchezo wa leo kwa sababu ni timu kubwa na ni timu ambayo inaelewa kitu gani ambacho inaenda kufanya, kwa sababu wameshatolewa kwenye mashindano ya CAF, lakini sasa hivi wameweza kwenda kwenye mashindano ya Federation. Na kwa haraka haraka tunakutajia vikosi ambavyo vinaanza leo. Nianze na timu wa ugenini nikizungumzia Coastal Union ambayo namba 1 kabisa ni Mbisa, namba 2 ni Shiga, namba 3 ni Hange, namba 4 ni Amani, namba 5 ni Musa, namba 6 ni Mtenje, namba 7 ni Abushe, namba 8 ni Hamza, namba 9 ni Uledi, namba 10 ni Gustaf, namba 11 ni Sopu ambaye huyu mchezaji ni Sopu ambaye mchezaji ambaye anaogopwa sana na mchezaji ambaye wa kulindwa sana katika kikosi hiki cha Simba na kikosi hiki cha Coastal Union ambaye ni mchezaji kijana na mtoto mwenye umri mdogo sana lakini uwezo wake ni mkubwa sana. Katika substitution kuna Abbas, kuna Kitenge, kuna Hashim, kuna Edwin, kuna Maji Mengi, kuna Jambo, kuna Victor, kuna Ugando pamoja na Benedicto. Hao wote wanaunga kikosi ambacho kinaenda kuanza leo kati ya Simba dhidi ya Coastal Union. Sasa nikakutajia kikosi cha mabingwa wa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania nikizungumzia Simba ambaye golini kama kawaida tumeshaamini kwamba namba 1 ni Aishi Manula, namba 2 ni Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 ni Onyango, namba 5 ni Henok ambaye huyu ni Mkongomani beki bora wa msimu uliopita katika ligi kuu ya Kongo. Namba 6 ni Erasto Nyoni, namba 7 ni Kibu Dennis, namba 8 ni Kanut, namba 9 ni Meddie Kagere, namba 10 ni Bwalya, mchezaji ambaye ameweza kuziba pengo la Chama vizuri kabisa. Lakini namba 11 ni Hassan Dilunga HD JR ambaye anafanya vizuri katika kikosi hiki cha Simba na ameweza kuwa mchezaji ambaye yuko vizuri na mchezaji ambaye ana mafanikio mazuri na matokeo mazuri katika mechi ambazo zimeweza kupita. Lakini katika substitution tumeona kuna Beno Kakolanya, kuna Israel Mwenda, kuna Kennedy Juma beki mzuri kabisa ambaye anafanya vizuri na akipewa nafasi basi huwa anacheza vizuri zaidi. Tunaona ana clean sheet kibao ambazo ameweza kuzitengeneza. Kuna Mkude, kuna Mzamiru Yasin, kuna Banda, Kuna Boko pamoja na Duncan pamoja na Morrison. Hawa ni wachezaji ambao wanaenda kuunda kikosi ambacho kinaanza leo katika mechi dhidi ya Coastal Union. Kikosi hiki ni maalum kabisa kwa ushindi ambao leo Simba lazima apate matokeo ili uweze kujiimarisha na kuweza kugombania mbio za ushindi katika ligi kuu ya Tanzania. Kama tunavyoona, Yanga ameweza kufanya vizuri na Yanga ameweza kujipambanua vizuri na hivi sasa amejiweka katika nafasi nzuri ambayo anaongoza ligi, na Simba anatakiwa afanye hivyo ili aweze kuwa mshindani katika ligi kuu ya Tanzania bara. Nikukumbushe kwamba bado hujasubscribe, nikwambie tu fanya kusubscribe na ili uweze kuwa mwanafamilia wa channel yetu na uweze kufuatilia mwanzo mwisho, lakini pia usisahau kubonyeza maneno mekundu ya subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification pale tunapodrop habari zetu kupitia channel pendwa kabisa inayokuletea habari za michezo na habari zote ambazo zinagonga vichwa vya habari kwa hapa Tanzania. Ila tu nikwambie kwamba ligi kuu Tanzania bara msimu huu ni tofauti na ligi ya msimu uliopita, kwa sababu timu zote zimeweza kujiandaa na timu zote zinaupiga mwingi sana zaidi ya ule ambao tumeona katika timu ya Yanga ambao jana wameupiga mwingi zaidi dhidi ya Azam. Azam waweza kutafuta mpira lakini waliutafuta kwa potochi na matokeo yake mwisho wa siku yalikuwa ni 2-2, ambapo magoli yalipelekwa kambani na Moloko pamoja na Mayele, mzee wa kupiga kichwa pamoja na kupiga mkono. Huyo ndo Mayele Kalala Mayele ambaye ameweza kushinda katika mechi hiyo. Lakini kocha wa Simba ana kazi kubwa sana kuweza kushinda mechi ya leo ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri, pia kuweza kutetea kibarua chake, kwa sababu ana performance mbaya ambayo mashabiki wengi bado hawajapendezwa na performance ambayo Simba inaonesha katika mechi zake. Na hili ni jambo ambalo watu wengi wanashindwa kufahamu kwa sababu gani kocha anashindwa kumanage timu ya Simba ambayo inanolewa na kocha ambaye alikuwa anafundisha kutoka Namungo. Lakini pia baada ya kumfukuza kocha wao Gomez, imekuwa katika wakati mgumu, lazima timu iweze kupitia katika wakati mgumu ambao wanaopitia hivi sasa. Kwa hiyo lazima Simba tu wakubaliane na hali ili kocha aweze kutengeneza kikosi chake ambacho kitaweza kuwa na mapambano, kinaweza kupambana na timu yoyote ambayo yeye anaamini kwamba kikosi hiko kitakuwa bora zaidi, kwa sababu kila kocha ana mifumo yake na kila kocha ana watu wake. Kwa hiyo tutarajie kwamba tuone kocha mpya huyu wa Simba aweze kutengeneza kikosi chake na aachiwe muda ili aweze kutengeneza kikosi chake yeye mwenyewe. Hayo ni mambo mazuri ambayo tunayapata kupitia channel yetu pendwa kabisa ya online. Kwa hiyo endelea kufuatilia. Asante. Ehe, karibu sana mpenzi mtazamaji na uweze kushuhudia mtanange kati ya Simba pamoja na Coastal Union katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.